Tunatoa taarifa kwa umma kwamba awamu ya kwanza imekamilika rasmi. Katika awamu ya kwanza tulikuwa na jumla ya waombaji 146,879 ambao hawa walifanikiwa kutuma maombi yao katika vyuo vya elimu ya juu 88 ambavyo ndivyo ambavyo vimeidhinishwa kudahili wanafunzi kwa shahada ya kwanza nchini Tanzania kwa mwaka wa masomo 2025 2026. Na hawa wametuma katika program za masomo ambazo tumekuwa nazo mwaka huu, program 894. Na hii ni ongezeko la program 38 kwa sababu mwaka jana tulikuwa na program 856. Kuongezeka kwa program pia inatoa fursa ya kuongezeka kwa nafasi za udahili au nafasi za masomo katika vyuo vya elimu ya juu. Mwaka jana tulikuwa na nafasi 198,986, lakini mwaka huu tuna nafasi 205,652. Kwa hiyo utaona kuna ongezeko la nafasi 6,666 ambayo ni sawa na asilimia 3.3. Ndugu waandishi wa habari, mpaka tunavyozungumza, kati ya wale waombaji 146,879 waliotuma maombi, waombaji 116,596 hawa wameshapata idhini au wameshapata nafasi katika vyuo vya elimu ya juu ambavyo wameomba. Hii ni sawa na asilimia 79.4. Sasa katika utumaji huu wa maombi, waombaji huwa wanaomba katika vyuo mbalimbali ambavyo wenyewe wamevipenda na programu ambazo wamezipenda. Kuna baadhi ya waombaji wamechaguliwa zaidi ya programu moja katika vyuo mbalimbali. Wanatakiwa sasa kujithibitisha katika chuo kimoja kupitia nambari ya simu ambayo aliisajili wakati wa kuomba udahili na kupitia akaunti ya barua pepe ambayo alikuwa ameisajili. Atapokea ujumbe mfupi wenye nambari ambazo huu ujumbe sasa ataingia katika akaunti ya chuo anachokipenda zaidi, kwenye programu anayoipenda zaidi, atakwenda kutumbukiza ule ujumbe akiwa ana confirm. Akiconfirm ataondoka katika zile nafasi zingine, kwa hiyo atakuwa ameshafanya confirmation kwenye chuo na programu ile aliyokuwa ameipenda. Zoezi hili la kujithibitisha linaanza leo tarehe 3 mwezi wa 9 na litakamilika tarehe 21 mwezi wa 9 2025. Inaweza ikatokea kwa sababu moja ama nyingine, muombaji mwenye udahili zaidi ya chuo kimoja amesahau, aingie kwenye akaunti ya chuo chochote anachokipenda, alafu atakuta kuna sehemu ambayo inamwambia request code, atabofya pale. Akibofya itamwambia labda ingiza namba ya simu au iende kwenye email. Kwa hiyo ataipokea ile namba alafu atajithibitisha. Kwa wale ambao wanataka kuona kwa haraka, katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu www.tcu.go.tz kuna faili limeshawekwa pale, lina orodha ndefu ambayo inaonyesha kwa kutumia zile index number. Kwa hiyo mtu atakwenda atatafuta ya kwake, ataona kwamba ana vyuo vingapi na ni vyuo gani ambavyo amepata udahili na anatakiwa kujithibitisha kwenye chuo kimojawapo. Majina ya waliopata vyuo yanatangazwa na vyuo husika. Kwa hiyo nitoe wito sasa kwa vyuo vya elimu ya juu vile 88 viachilie sasa majina ya wale ambao wamepata, ili waombaji sasa waweze kuona matokeo ya maombi yao ya udahili katika vyuo vya elimu ya juu ambavyo walivichagua. Awamu ya pili inaanza leo tarehe 3 mwezi wa 9 na itakamilika tarehe 21 mwezi wa 9 2025. Niviombe tena vyuo vya elimu ya juu wakati vinaendelea na zoezi la kujithibitisha, wafungue mifumo kwa programu ambazo bado zina nafasi za masomo, programu ambazo hazijajaa, ili wale ambao wanapenda hizo programu waweze kutuma maombi yao ya udahili. Wanaweza kuwepo wengine kwa sababu mbalimbali hawakuweza kutuma maombi au hawakupata nafasi, basi na wenyewe ni waombe sasa watumie fursa hii vizuri kuweza kutuma maombi katika vyuo ambavyo wanavipenda. Waombaji wote wa udahili wanaaswa kuzingatia taratibu. Kuna vitabu vinavyohusika na udahili, kwa hiyo aingie kwenye kitabu kinachohusika ataona programu zote ambazo zinatangazwa na vyuo. Endapo waombaji watakuwa na changamoto au wale wanaojithibitisha watakuwa na changamoto, Vyuo vyote vina madawati ambayo yanatoa usaidizi, wanaweza wakapiga simu, wanaweza wakaandika email, wanaweza wakaenda ili vyuo sasa viweze kuwapa usaidizi. Wito kwa waombaji udahili. Waombaji udahili wa shahada ya kwanza wanakumbushwa kuwa masuala yote yanayohusu udahili au kujithibitisha katika chuo kimoja yawasilishwe moja kwa moja kwenye vyuo husika. Kama kutakuwa na jambo ambalo limeshindikana chuoni, milango ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU iko wazi, simu zetu ziko wazi, tunao maofisa wetu wanaohusika wako tayari kupokea changamoto ambazo haziwezi kutatuliwa na chuo, zinahitaji kufika Tume ya Vyuo Vikuu.